Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia namna Yanga walivyoingia hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika kwa kishindo, maoni ya wachezaji baada ya kutinga hatua ya makundi. Pia utafahamu kilichojiri baada ya wananchi kurejea kwenye ligi kuu NBC.
I love you Yanga. Mwah.
Wikendi iliyopita wananchi Young Africans walicheza mchezo wao wa pili wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya mtoano dhidi ya CBE SA ya Ethiopia dimbani New Amaan Complex na kufanikiwa kuwalaza mabao 6-0 wapinzani wao na kutinga kwa kishindo hatua ya makundi ya michuano hiyo. Tazama namna wananchi walivyotoa kipigo cha mbwa koko kwa CBE.
Anayo anamwekea Mudathir Yahya Abbas. Hii ni counter attack, inapenyeza Chama, Mwamba Lusaka anamwekea katika nafasi Chama! Mwamba Lusaka anamsimamisha GSM Ghalib Said Mohamed. CB wamechelewesha mahakama tu, wameichelewesha mahakama tu kama chapati kwenye kikaango. Amempepeta kama mchele, amemchambua kama karanga. Maestro, the brain, super Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive Paint. Wazungu wanafurahi. Anapita katikati yao, anakwenda Galilaya. Pacome Zouzoua, Afanalek. He was born to entertain. Alizaliwa kucheza mpira, alizaliwa kuburudisha. Ni Pacome Zouzoua, alizaliwa kufurahisha, alizaliwa kuburudisha. Anapenyeza Nzengeli, Chama bado anaficha. Chama baba, Chama, Chama na mpira ule. Oh, wanao tena Jonas Boka, Isaka, Shadrack Boka. Oh, mpira umekwenda nje. Shadrack Isaka Boka msimu uliopita alicheza CAF Confederation Cup makundi akiwa na Lupopo ya DRC. Amepita TP Mazembe ya Lubumbashi, lakini pia Sanga Balende ya Mbuji-Mayi. Maxi Mpia Nzengeli, Chama baba, Chama maestro, Chama fundi wa mpira, Chama watese anao. Amepoteza mpira, lakini Triple C amefanya mambo makubwa kabisa. Dakika 45 zimemalizika. Uwanja New Amaan Zanzibar. Referee Abdulaziz Bu kutoka Mauritania. Wakati wowote kutoka sasa. Bismillahirrahmanirrahim. Tunaianza kazi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hapa Tanzania inaishuhudia Yanga, bendera ya Tanzania mikononi mwa Yanga. Maombi ya wadau wa soka ni kwa Yanga ifuzu hatua makundi Champions League kwa maslahi mapana ya taifa, lakini pia ni faida kwa Yanga wao binafsi. Nzengeli katika nafasi, Mzize ua, Mzize ua, baba ameua! Clement Mzize, bull striker, kijana mwenye maarifa makubwa kweli kweli. Wananchi hawaelewi kama walie au watabasamu vipi. Mbappe wa Kindu, Mzize ameua, amekandamiza msumari ule ndani ya nyavu za golkipa. Angefanya nini? Mwite Drogba Bongo, mwite striker wa mpira, mwite raha ya wananchi. Mastaki Stefano anaichora ile nafasi sasa, Mudathir Yahya, Duke Abuya, Mzize, Mzize, Afanalek yao jaribu kuweka ndani kule, nafasi no!
Teza nafasi Young Africans. Alikosa Dube, akaikosa pia Kennedy Musonda. Duke Abuya, Stephane Aziz Ki anaweka Shadrack Isaka Boka, weka mali hapo, unakimbia unaweza, weka cross nzuri sana ile nafasi Stephane Aziz Ki, kutatatak Master Key, the key man himself, amefanyaje pale? Mpira ile inaitwa second ball. What a hit! Semi volley, burning shot. Mpira umekwenda mbali kabisa. Ile ni ballistic missile, rocket shoot. Hiyo inaitwa bunduki. Goalkeeper, kwani lazima udake? Maisha yako ni muhimu sana brother. Ana gadi nyeupe, anaweka upande wa pili, Shimo Kete Shimoni, Shadrack Boka. Ziziki ameficha mali ile pale, mpira upo kwa Prince Dube, Dube, Dube Prince ana oh, Dube mama we amepoteza nafasi. Baleke anasema vipi, na Ally Kamwe naye meno 32 kwa mshangao. Nafasi nyingine tena ile Mudathir Yahya, Zanzibar greatest. Hello CP, hello Zanzibar, hello Tanzania, hello Africa, hello ulimwengu wote wa soka. Alwatan Hamza Kanyenye Sita anafurahi, Selemani Kaniki anafurahi, nyeupe kaka amemchambua golikipa Fredula Alemayo, anafunga katika ardhi ya nyumbani. Huyu ni mzaliwa wa hapa, anafanya kazi katika ardhi ya Zanzibar, ardhi tukufu. Simu inapokelewa, Ethiopia wanapokea simu. Shadrack Isaka Boka weka cross majanga ile nafasi Msonda, Kennedy Msonda, Stephane Aziz Ki, Master, oh wow, super magician mwamba kutoka Wadugu, nafasi nyingine Hamza, Hamza bin Sufri, goal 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 ya Habib, goal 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 Al Habib, goal goal. Davis Mosha amenyanyuka, makamu mwenyekiti wa zamani wa Yanga. CB wanakula vyuma vya kutosha, milioni 25 Yanga wanakusanya, goli la mama liko kwao. Master Key akamwekea Duke Abuya. Huyu ni Mkenya, huyu ni jirani wa Tanzania, huyu ni mwana Afrika Mashariki. Oh, Zigi Ziara kama analia kwa furaha tena tena tena, Boka tena, Boka tena tena, bwana tena bwana. Stephane Aziz Ki, bao la sita. Yanga ni katili jamani, Yanga ni wauaji jamani. Hii ni Real Madrid ama vipi? Hii haiwezi kuwa timu ya Tanzania. Shadrack Isaka, Medei Medei, Stephane Aziz Ki, mwamba wa Gadugu, bao lake la pili katika mchezo huu, amechambua mno Master Key. Oh, mzungu anashangaa, anasema labda ni Arsenal ya England.
Wachezaji wa Yanga Duke Abuya, Mudathir Yahya, Ibrahim Bacca na Aziz Ki wakatia neno baada ya ushindi huo, huku akiwapongeza mashabiki waliojitokeza kuwapa sapoti siku hiyo.
Nashukuru sana kwa support kutoka kwa wananchi. Yeah, it was my first goal and I'm so happy about it.
I pray so much that I score more goals here and make the fans happy. Yeah, nilipata pass kutoka kwa Aziz. Yeah, good thing nilireceive kama na face keeper. Yeah, sasa nilikuwa na time nikapata time ya kuangalia keeper. Yeah, luckily nika place ikaingia. Yeah, I'm so proud, yeah. Especially with this club, yeah. Yeah, I'm so proud to participate in such platform because pia inakupatia stats poa, yeah, pia inakupatia value, yeah, kama mchezaji. Nimekuwa nikingoja sana sana. Yeah, na nashukuru Mungu imekuja leo. Yeah, nashukuru sana fans. Yeah, kwa dua zao pia nashukuru sana cause niko sure wanatupigia dua sana tuperform vizuri. Na si pia hatuta let down, tutapambana vile tunaweza, yeah, na tuwafurahishe.
Simuelewe poa kwa mama Kizimkazi mitano tena. Bosi kaeka morali kila goli milioni 5 ukichanganya na mama milioni 10 kila goli.
Unamwambia nini sasa bosi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan?
Tunawapenda sio wana Yanga Afrika, tunawapenda sana. Mama Samia mitano tena.
Furaha leo nayo ni mara ya tatu. Mara furaha ya kwanza mzigo. Furaha ya pili ni nyumbani. Furaha ya tatu na wananchi ambao wamejitokeza hapa. Kwa hiyo na furaha na furaha mwisho clean sheet. So na kila sababu ya kufurahi.
I only thank you. Thank you so much. Thank you for support us and thank you for everything. You know, all the players they are doing better for the Wananchi people. So only thank you.
Ukafika wasaa wa meneja habari na mawasiliano wa kikosi hicho kutia neno baada ya ushindi huo wa kishindo. Huyu hapa Ally Kamwe akitema cheche na kusifu ushindi huo, huku akimwagia sifa kede kede mchezaji Clatous Chota Chama kwa uwezo aliouonyesha siku hiyo.
Kitu kimoja ambacho leo Young Africans tumetuma ujumbe mkubwa barani Afrika ni kuonyesha namna gani ubora wa timu yetu ulipotoka na wapi unakwenda. Mwaka jana kama unakumbuka, tuliqualify kwenda hatua ya makundi, tulishinda magoli 5 na Asas 2 zikawa 7 mechi ya pili, tukamfunga El Merreikh goli 2-1 zikawa 9, moja la mze nyumbani zikawa 10, tukaqualify. Kitu tuliconcede goli hili la penalty. Msimu huu sasa tumefuzu group stage kwa goli 17 na hatujaruhusu goli. Yaani mechi 4 tumefunga goli 17 hatujaruhusu goli. Chama leo alichokifanya, amefunga goli la nusu fainali ya Champions League kwenye hatua ya awali. Hili goli nusu fainali, kwa sababu ya maneno maneno ya hawa wanaitwa wachambuzi hawa, Chama akawa leo nitawafunulia kurasa moja katika kurasa 19 ambazo niko nazo kwenye michuano ya Afrika msimu huu. Kafunue pap. Sasa achana lile goli shaka, nitalielezea baadaye. Nakupa rekodi ya Chama. Unajua sio unakuwa msemaji huna vitu kichwani. Vitu vipo. Leo Clatous Chota Chama amefunga goli la 21 na amekamata nafasi ya 5 kwa wafungaji bora wa muda wote wa CAF Champions League. Lakini hawa wa juu wanne sasa hivi wameshastaafu. Kwa hiyo mchezaji aliyekuwa active, yani anayecheza
hai kimpira, hai
aliyekuwa active anayecheza ambaye anaongoza kwa magoli ni Clatous Chota Chama, goli 21. Hakuna mchezaji Afrika hii anayecheza Champions League anafika magoli ya Chama kwenye Champions League. Nyuma hapa yuko Samatta goli 20. Clatous Chama yuko pale 21. Kwa wanaocheza hakuna Afrika hii atokee mchezaji yoyote, hakuna anayemfikia Chama. Leo kafunga goli lake la 21 na amekaa namba 1 kwa wachezaji ambao wako active. Huyu bwana anatafutia si shida mitaani. Nakwambia mimi, anatafutia shida. Timu anayotengeneza ituongezea maadui. Tunachukiwa mno, inaonekana kama tunalinga. Tunafanyeje?
Madhara ya ushindi.
Tukishinda moja tunasemwa. Tukishinda sita wote tunaonea watu. Tufanyeje? Sasa tueleweshe, tufanyeje sisi Yanga jamani?
Ali, kabla tujazungumza na president
President hataki kuongea leo. Huyu kashaongea kwa vitendo. Wewe Chama hili mchezo hili.
Mashabiki nao wakatamba kwa ushindi huo mnono. Wasikie hapa wakitamba baada ya timu yao kutinga hatua ya makundi kwa kishindo.
Sio kwamba ni miujiza, ni kwamba ni mipango ya Mungu na mipango ya viongozi na wachezaji pamoja na wanachama wa Young Africa tumefanikiwa kupata ushindi ule. Malengo yetu ni malengo ya viongozi, malengo ya benchi la ufundi, wachezaji na wanachama, lakini hasa tawi la gerezani watoto wa mjini, lengo letu sisi tunavyotaka tuchukue kile kikombe. Hilo ndio lengo la tawi la gerezani, kwa sababu kuna jitihada kubwa tunazifanya zinazoonekana na zisizoonekana.
Ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kama unavyomuona Aziz Ki anahangaika pale kutafuta goli, ndivyo sisi tawi la Gerezani tunavyohangaika kuhakikisha timu yetu inapata ushindi.
Kwa mimi nimepokea vizuri sana kwa jinsi ya Yanga ilivyotinga hatua makundi. Naamini msimu huu ndio malengo yetu yanatimia, kwa sababu sisi malengo yetu makubwa na tarajio yetu kubwa tuchukue ubingwa wa Afrika. Sisi target yetu, malengo yetu msimu huu tuchukue ubingwa wa klabu bingwa, kwa sababu msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho tumecheza mpaka fainali, na msimu huu maana yake tunataka tuchukue ubingwa wa klabu bingwa na tujue kwamba kweli sisi ni mabingwa, sio hapa Tanzania tu, Afrika mzima.
Msimu huu tumeingia makundi tena kwa kishindo zaidi. Ukisema tu tumeingia makundi, yani sema kwa kishindo zaidi. Kwa sababu gani? Tumeingia makundi kwa magoli 17. Sasa kwa magoli 17 kwa pesa ya mama sawasawa na milioni 85. Kwa Yanga hii hapa kwa sasa hivi kiukweli kabisa hatuna mswali ya mtume. Kwa sababu gani? Kila timu itakayeingiza mguu ambaye inacheza na Yanga basi ajue kwenye makundi, ajue atakula sio chini ya goli 3 kwenda mbele. Kwa sababu sasa hivi tuna hasira na mtu mmoja, Mamelodi. Yaani naomba katika hayo makundi tupangwe kwanza na Mamelodi. Unajua tunasema al-qiswasu haqu. Al-qiswasu haqu. Kwa sababu gani? Tunakumbuka kule Afrika Kusini tulifukuzwa, sio kudhulumiwa tu, tulifukuzwa. Sasa hivi tunataka turejeshe ile heshima yetu. Yanga hii inafahamika sasa hivi Afrika nzima. Kila timu itakayepangwa na Yanga inajifikiria mara mbili mara mbili. Tunakwenda kukutana na kigogo mwenzetu kutoka Afrika ambaye nchi ya Tanzania. Yanga hii kwa sasa hivi lazima tufanye vizuri, na sio hapa makundi tu, tunataka tuingie robo, tukitoka robo tunaingia nusu, tukitoka nusu Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi tuweze kuingia mpaka fainali.
Tumepata ushindi. Shukrani pekee ziende kwa viongozi wetu, Mheshimiwa Rais na jopo lake lote, mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji, lakini wanachama pia kwa kushirikiana na timu yetu mpaka hatimaye tumehakikisha, pamoja na vipindi vigumu vya ratiba jinsi ilivyotukalia, lakini tumepata ushindi na bado tunaendelea kuwakilisha au kulitetea vyema taji letu la 2023, na nina imani tutalitetea vyema, sababu hakuna kutuzuia, sababu tuna malengo sisi endelevu, na kwa namna tunavyojipanga nadhani matokeo yale ni sawa, hakuna kilichokuwa cha bahati mbaya au labda kilichokuwa tofauti.
Kwa upande wa ligi ya mabingwa, pengine malengo yako wapi mara baada ya kuingia katika hatua ya makundi?
Kwa upande wa nini ng'ambo kwa sasa mabingwa, klabu bingwa barani Afrika, si ndivyo? Mimi niseme tu pia nashukuru tumequalify, tumeingia tena raundi ya pili mfululizo, mara ya pili mfululizo, kitu ambacho huko nyuma kilikopo nadra sana. Lakini kwa nini imekopo hivyo? Hii niseme kutokana na namna jinsi Yanga tulivyoiandaa timu yetu na jinsi ilivyo. Sababu sasa hivi nadhani kila mtu anatambua inapotajwa Young Africans, Afrika nzima wanajua Young Africans ni timu ya aina gani. Young Africans ndio timu ambayo iliyoqualify michuano hii katika hatua za makundi ikiwa ina idadi kubwa ya magoli, takriban magoli 17, inafuatwa ina magoli 15, 13. Kwa hivyo tuna mtaji mkubwa wa magoli, inaonyesha hatujafuzu kwa kubahatisha, inaonyesha ni vitu kabisa ambavyo tumevipanga madhubuti kabisa kwa ajili ya kupata furaha, lakini kuandika history katika timu yetu ambayo wananchi muda mwingi tulikuwa tunaitaka, na nadhani itakuwa endelevu, sio mara hii, sio mara moja, na tu sio kuqualify hatua ya makundi, bali ni kuziendea zile hatua ambazo ni moja ya malengo yetu.
Kama wana Yanga tunashukuru Mungu kwa hatua tuliofikia, kwa goli moja tulilopata, kutokana na kikubwa 100% tunahitaji pointi 3. Kutokana hata ukiwa na magoli 1000 lakini kwanza upate pointi 3 ndio kitu cha msingi na kitu cha busara. Sisi tunamshukuru Mungu kwa hatua tulioipata. Kwa hilo tunamwomba Mungu hatua za mbele zinazoendelea huko mbele basi tuweze kufanikisha, baada ya moja iongezeke mbili. Siku zote wanasemaga anza na moja upate mbili. Huwezi kupata mbili kabla ya moja. Kikubwa tunataka tuanze na moja tuendelee na mbili. Kama unavyojua upande wa timu ndogo ndogo au timu nyingine, wake timu ndogo ndogo naweza nikasema timu kubwa Tanzania ni Yanga Africa, hakuna timu nyingine.
Tuianze awamu ya pili kwa kutazama namna klabu ya Yanga ilivyotua mkoani Mbeya kuminyana na wenyeji wa mkoa huo Ken Gold, ambapo lilianza tukio la unywaji supu Ikiwa kama sherehe ya kujiandaa na mchezo huo, hebu tazama namna rais wa Yanga Mhandisi Hersi Said alivyowaongoza wananchi kunywa supu. Sasa ukafika wakati wa kusakata kabumbu, wananchi wakiwavaa wenyeji Ken Gold. Iliwachukua dakika 10 tu Yanga kumalizana na wauza dhahabu hao wa Mbeya kupitia kwa beki katili Ibrahim Bacca, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Yao Duke niwe Mzize yule Duke Abuya, Mzize Clement cheza George Sangija anaunasa Stefani Aziziki, bado mpira uko na ekaeka, ni free kick kuelekezwa Ken Gold,
Wakijaribu kutafuta nafasi, George Sangija aliinua mguu. George Sangija kati Clement Mzize anakwenda kutafuta umiliki eneo ambalo sio zuri, karibu kabisa na lango la Ken Gold.
inawekwa ndani katika nafasi leo. Wow! Bonge la bao linafungwa hapa na Ibrahim Abdullah Ibra Bacca. Yanga wamefungua booster. Yanga hawana huruma, labda mbele yao wanaiona Mamelodi, labda wanaiona Wydad, lakini ni Ken Gold ambaye amepoteza michezo minne tayari. Wananchi wanafurahi jukwani wakifurahia bao likifungwa na Ibrahim Abdullah. Bonge la kichwa, bonge la kichwa linafungwa na mlinzi huyu wa kimataifa wa Tanzania. Ni free kick bora kabisa inafungwa na mwamba huyu, mmoja kati ya walinzi bora katika soka la Tanzania, ukanda wote wa Afrika Mashariki, Stefano Aziz Ki Master Key.
Tuimalizie Yanga TV kwa kutazama namna nahodha Dickson Job alivyowashukuru wananchi waliojitokeza kwenye mchezo huo, akiwataka waendelee kuwapa sapoti.
Tumeweza kumaliza salama mchezo wetu na tumeweza kupata pointi tatu muhimu. Kikubwa tunawashukuru wananchi wa Mbeya, lakini na wale wa mikoa ya jirani ambao walikuja kutusapoti vijana wao, tunawashukuru. Mechi ilikuwa ngumu kiasi chake kwa sababu kipindi cha kwanza tulipata nafasi tukashindwa kuzitumia, lakini kipindi cha pili pia tukatengeneza baadhi ya nafasi tukashindwa kuzitumia na kupelekea baadaye mchezo kwenda kubadilika. Lakini kikubwa tumeweza kupata matokeo kwenye uwanja huu mgumu. Kwa hiyo tunachowaomba wananchi, tuna mchezo mwingine ambao uko mbele, tunawaomba waendelee kutusapoti. Lakini pia ningependa kumpongeza mwenzangu, ameweza kutufungia goli leo la ushindi, ni kitu kikubwa na inaongeza morali katika timu.
Chama Mwamba Lusaka anamwekea katika nafasi Chama.
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Asante kwa kuitazama Yanga TV. Tukutane tena wakati mwingine.